Watu wengi tulidhani kwamba ishu ya Paula na RAYVANNY itakuwa imeisha, lakini nikwambie tu kwamba mambo ndo kwanza yameanza, yani ishu bado ni mbichi kabisa. Paula bwana aliendelea kufunguka, na Paula anadai kwamba anajutia kuharibu usichana wake kwa RAYVANNY. Yani Paula alikuwa bado hajawahi kukutana kimapenzi na mwanaume yoyote, kwa hiyo RAYVANNY ndo amekuwa mwanaume wake wa kwanza, kwa hiyo anachukia. Yaani anasema najuta kabisa. Watu wanasema we Paula wewe. Raymond Shabani Mwakyusa, unanifahamu mimi vizuri sana na unaujua mdomo wangu ulivyo mchafu. Usinichokonoe. Ishi maisha yako, niishi maisha yangu. Kikaragosi wewe, it's my brother, your brother nini nini? Kuna tusi aliliandika. Na hilo domo ndio lilikufanya utelekeze familia yako, wewe mtu mwenye pua kubwa. I am done for today. Tukutane Jumatano. Kwamba eti kwa hiyo siku amemaliza, lakini hakumaliza, akarudi tena. Nini kama alikuwa anaenda anaandika, alafu jinsi ambavyo RAYVANNY anamjibu ni kama anapata ule muwashawasha. Hapa alikuja kumwambia hivi, pumbavu kabisa, tena nilikuwa nakusubiria sana uongee, yaani najuta hata kukufahamu, maana wewe ndio umesababisha dunia nzima inione mimi ni malaya na mtu mbaya. Bora hata ningekaa na usichana wangu, ulinisababishia nitukanwe na dunia nzima kisa upuuzi wako. Nilionekana nimeiba mwanaume wa watu, wakati ni wewe na pua lako kubwa ulinifuata. Ukisema imeji yako isitumike, uliwaza wakati unachezea watoto wa watu. Mzee, nimekuvumilia sana, just nyamaza, maana mpaka leo hii wewe kunguni ndio unanipa kazi ya kuwaonyeshea watu mimi siko hivyo wanavyofikiria. Ulivyoenda kulala na dada wa dukani kwangu ukampa 150,000, naomba uniache pipilo. Sikuwahi kukuchiti hata siku moja, so just leave me alone. Nilikaa na wewe karibia mwaka mzima, kila mtu anajua tumeachana while ulikuwa na mimi na mwanamke wako. Ulitaka niendelee kukaa na wewe wakati unanificha ficha. Ukienda kwa mwanamke wako unasema ninakusumbua, ukija kwangu unasema mwanamke wako anakusumbua. My nigga, nilijua mchezo wako mzima, ndio maana nikaendelea na maisha yangu. So acha kufanya watu waonekane wabaya. Unajua nilisacrifice vingapi kwa ajili ya haya mahusiano, so shut up. Mbona husemi marafiki zangu ulivyokuwa ukiwatumia kimwili kwenye gari lako? Na unajua mimi ndio kiboko yako, wewe nguchiro, unanijua vizuri, sitetereki na wewe, mtu mfupi kama kinywaji fulani hivi alikitaja. Usinizushie upuuzi wako, mimi nikome. Unajua nina vitu vingi sana naweza kuongea, ila sitaki, maana utadhalilika. Nimemaliza kwa leo. Nadhani utakuwa umejifunza kutokana na makosa. Watoto wa 2000 sio watoto wa kuchezea. Ulikuwa unataka uende kunichiti huko, halafu urudi hapa nikwambie hewala baba. Hapana, sio familia ya Masanja. Bye, short short, never grow. Ulinipeleka kwa huyo brother wako, una ushahidi wowote? Hebu usiendelee kunichafulia imeji yangu tafadhali. Ulivyonichafua inatosha, please. Unataka kunifananisha na umalaya wako kama wewe ulivyokuwa unatongoza marafiki zangu hadi demu wa rafiki zako unaoshinda nao hapo. Niache bwana, usinichoshe. Cha muhimu hapa, wahi gym na usitupigie simu huku unalialia tukufute kwenye hiyo reality show. Hatukufuti bwana, ilo kubwa zima ovyo, na hilo ni fundisho tosha kwako, ubaki na wazee wenzio. Kwa kiufupi, Paula ni mtoto wa 2000, yani tunafahamu hilo, ni mtoto mdogo. Kwa hiyo RAYVANNY ni kama mbaba kwake, akabakie na wazee wenzie ambaye ni Fahima na watu wazima wengine ambao amekuwa akidate nao. Kuna mengi sana aliendelea kuyaandika, lakini anasema kwamba unapodai kwamba mimi nilitembea na huyo kaka yako, una ushahidi wowote ambao unaweza kuutoa ukathibitisha kwamba mimi nilitembea na Diamond? Sema sehemu yoyote uweze kutuonyesha, lakini hatutaki utupigie simu kuanza kulialia tukufute kwenye vipindi vyetu, hatukufuti. Kwa hiyo inavyoonekana RAYVANNY aliwapigia simu wamuondoe, sijui nini, vitu kama hivyo, ndio maana akasema hivyo. Na kuna sehemu alimwambia kwamba ulikuwa unataka uende kwenda kunichiti huko, ukaendelee kutembea na Fahima, uwe na Fahima, mimi unaendelea kunificha, halafu ukirudi nikwambie hewala baba. Hiyo kwa familia ya Masanja haiwezekani.
Watu wakasema sasa mbona mama yako amepitia mengi kwa Harmonize na alirudiana na Harmonize, kama kwa familia ya Masanja haiwezekani, mbona hatuwaelewi? Tushike lipi tuache lipi? Yaani nyinyi tu wenyewe hamueleweki. Kwa hiyo watu wengi wakaanza tena kumchamba Paula, na kuna sehemu akasema kwamba alikuwa RAYVANNY akija kwake anasema Fahima ndo anamsumbua, akienda kwa Fahima anasema Paula ndo anamsumbua. So baada ya kuandika hayo, RAYVANNY alikuja akaangua kicheko kizito sana, alimcheka Paula kutokana na yale yote aliyoyaandika. Kuna sehemu Paula anasema ni heri angebaki na usichana wake, yani asingetolewa ule usichana wake na RAYVANNY. Kwa hiyo anasema kwamba RAYVANNY ndiye mwanaume wake wa kwanza kukutana naye kimwili. RAYVANNY amekataa, anasema huo usichana wa nini nini, ametukana. Yeye hajamkuta Paula akiwa bado na usichana wake, amemkuta ameshatumika huko na watu wengine. Kwa hiyo hii ni series ambayo watu wanasema ni series, yani ni kitu fulani ambacho kinaendelea huko, huyu atainuka na hili, huyu atainuka na hili. Kubwa zaidi, yani wewe sogeza popcorn tu, movie bado linaendelea. Yani kwamba Pipilo wewe. Sasa sijui hivi Pipilo ni nini? Mtazamaji hebu niambie bwana hapo. Pipilo ni nini? Mimi nimeikuta huku kwa Paula anamuita huyu Pipilo, anamwambia niache ulala na dada wangu wa kazi dukani, naomba uniache Pipilo, na ukampa 150,000. Kuna mengi tutayajua, lakini kubwa zaidi ambalo watu wanashauri wanasema Fahima achana na haya mambo. Fahima shika 50 zako. Ni kweli RAYVANNY upo naye sasa hivi, lakini kuja kujiandikisha utadhalilika. Huyu mwanaume alikuacha akaenda kusema yuko radhi kuchora tattoo ya Paula aliyekutana naye tu, akakuacha wewe ambaye umemzalia mtoto. Leo unakuja kuanza kunani. Usijiwekee yani 100% kwamba ni mwanaume wako. Hata kesho ataweza kubebwa na mtu mwingine. Kwa hiyo kikubwa zaidi, Fahima tulia. Sijajua wewe mtazamo wako ni upi? Acha comment yako sehemu ya comment.
Kulala wote. Jaribu.
Me here. Hell no.
Can you try?
Never.
Unatakiwa usipatikane yani kwenye simu nini ili ufikirie vitu vyako, what you wanna do.
Umeshinda hata kukatika.
Wewe mtoto wako ana matatizo gani? Nani? Huyo mood swing. Ndio kwa nini ananiita mimi mtu mzima kisheti?
Sasa mimi naniusa nini?
Hello.
Sijui kwa nini anachukua vitu vya baba. Anampotezea muda wake. Paula.
Nimekuumiza, nimefail like a mom to you. 'Cause wewe ni mtu ambaye unaniangalia mimi kwa kila kitu. Tuna bond kubwa sana mimi na wewe. Then I was supposed to stay na wewe kwenye kila kitu, lakini mimi nika fail like kama mama. Nikafanya maamuzi ambayo sahihi na wewe ulikuwa unanikataza kila siku. So I'm sorry.
Sio unataka kulia nini? Yaani nimeshapita jamani.